Zama tunazoishi, wametuhusia mashehe zetu kwamba ili tuokoke na mitihani tunayokutana nayo duniani tofauti, tunatakiwa tushikamane na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna, tatbiku sunna fi zamanina alhadhir, kuitekeleza sunna kwenye zama zetu, mfano wake ni kama kupanda kwenye safina ya Nuh, zama zile za Nabii Nuh, pindi ambapo mafuriko yalikuwa yameteremka, kila aliyejaliwa kupanda mwa ile safina alinusurika. Na ndio zama zetu, kila atakayeshikamana na mafunzo ya dini sawa na fahamu aliyoifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasalimika kwenye maisha yake ya dunia kabla ya akhera. Na kila atakayeachana na mafunzo ya dini akaruka na dunia ilivyo, kila ambacho nafsi yake inataka anafata bila kutizama dini na ruhusu hairuhusu, ataangamia kama walivyoangamia wale ambao hawakupanda kwenye safina ya Nuh. Ad-dinu ya jamaa, ad-dini, hakuna kitu tunacho cha thamani kwenye huyu uhai wetu kama huyu Uislamu ambao mimi na wewe hatukufanya juhudi hata moja tuwe Waislamu. Ni gao alituchangua Allah subhanahu wa ta'ala akatupa, kama jinsi anaweza kaamua Allah akatunyang'anya na akawapa Uislamu wengine. Wallahi Mwenyezi Mungu anaweza, na kwake Mwenyezi Mungu ni mepesi na ni madogo, na anakuwa hajaharibikiwa na kitu. Na ndio maana tumuombe sana Allah katika dua zetu tukisema, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Mungu wewe una uwezo wa kugeuza nafsi za waja. Leo ni wacha Mungu, kesho unafanya madhambi. Leo ni Waislamu, kesho tayari wamesharitaji. Tunakuomba na sisi thibitisha nafsi zetu kunako Uislamu. Tumlilie sana Allah subhanahu wa ta'ala atulindie Uislamu wetu. Ndugu zangu, tumuombe Allah atulindie Uislamu wetu sana. Katika dua mkumbuke sana kuliomba hilo, alafu mshikamane, muhurumiane, mfaane, mfanane. Ni amri ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni mkiwa nyote mko Waislamu, lenu liwe moja, msifarikiane, mvumiliane katika yale mapungufu yako kati yenu, na mnasihiane kwa ajili ya Allah. Nasihianeni ndugu zangu Waislamu. Ukimwona mwenzako ameteleza, amekosea, mnasihi tena kwa roho nzuri. Na wewe ukinasihiwa, Ibilisi asije akakuchanganya kwamba huyu ni adui yako anakuchukia. Uwe mwepesi kuweza kukubali nasaha. Uislamu, huyu Uislamu wallahi ni neema tunayo kubwa sana, wengi hawaielewi isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia. Kisha ukishikamana na Uislamu, kwa wale wazazi, familia yako, mkeo, watoto, kuwa makini sana, uwafuatilie kwa karibu. Ni amri ya Allah, wale ni amana Mungu amekupa. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi Waislamu, okoeni nafsi zenu na familia zenu na moto wa Jahannam. Ni amana tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke sana kuwalinda watoto zetu, kulinda vizazi vyetu, kuwalinda wale wote wanaotutegemea. Tukumbuke kwamba ni amana atatuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwaombee sana dua viongozi wetu, viongozi wa dini na viongozi wetu serikalini. Tukumbuke sana kuwa tunawaombea dua, ni muhimu sana. Kisha tusali, kisha tusimamishe sala. Wengi wanasali alhamdulillah, lakini ni wachache wanaosimamisha sala. Wengi wanasali lakini ni wachache wanasimamisha sala. Jitahidi uwe miongoni mwa hao wachache wanaosimamisha sala, na utajielewa mwenyewe siku utaisimamisha sala, nafsi yako itaelewa ninasimamisha sala, kwa sababu uhakika wa sala kwa wale wanaosimamisha sala, hapana kwa wale wanaosali. Uhakika wake amesema Allah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza yule mwenye kusimamisha sala machafu na makosa. Siku utafikia wewe yale machafu unayofanyaga unayajua mwenyewe ukayaacha, hapo utasema hivi, nasimamishaga sala, na sala zako bila shaka ndio zitakutetea mbele ya Allah. Lakini kama bado unasali na unanafikia wenzako, kama bado unasali unachonganisha wenzako, kama bado unasali unazini, kama bado unasali unagavua wale watu wa njaulo, kama bado unasali unaiba, kama bado unasali Una ukabila ndani ya nafsi yako, kama bado unasali, kila alichokataza Mungu umo hemo, wewe bado hujasimamisha sala. Na usioni ajabu mbele ya Allah siku ya Kiyama utakapohesabiwa wewe, sala zako hizo Allah akazigeuza kuwa ni vumbi ambayo inayuruka. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, namaliza nikikuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abdu alayhi yawm al-qiyamati sala, la mwanzo la kwanza atahesabiwa mja siku ya Kiyama ni sala. Ni sala. Ikiwa sawa na mengine atafuata atakuwa sawa, na ikiwa mbovu, fala talumanna ila nafsi, usilaumu isipokuwa nafsi yako, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, sala ndio ibada ya pekee ambayo haikuombi uwezo wa mali, ndio ibada ya pekee ambayo sisi wote tuko sawa, ndio ibada ya pekee ambayo hauna udhu wa kusema usisali, uwe mvita, uwe msafari, uwe mgonjwa, uwe mkazi, uwe mzima kiafya, uwe mfungwa, uwe umedumbukia hata kwenye tundu la choo kwa muda haujaja kuokolewa, muda ukienea, dini inasema sali kwa hiyo hiyo hali ambayo uko hemo. Sala, ndugu zangu Waislamu, na siku tutashikamana na sala tukaisimamisha sala kama alivyotaka Allah, tutakuwa aiza, tutakuwa watukufu waheshimiwa kama walivyokuwa watukufu waheshimiwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu uliokuwa nao maswahaba, wallahi thumma wallahi, ndio huyu huyu Uislamu. Dini ni ile ile, haikubadilika, na jina ni lile lile, alikubadilika, na ahadi ni ile ile aliitoa Mungu, haikubadilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hizi ahadi alizitoa Allah, siku ya leo dini yenu nimeikamilisha na neema zangu mimi Allah kwenu Waislamu nimezitimiza na nimekuridhieni na kukuchagulieni Uislamu uwe dini yenu. Ndo yale yale aliwaambia maswahaba na ndo sisi, lakini wale waliyatekeleza wakahukumu mpaka ulimwengu, wakafa ni watukufu. Sisi tunayasoma, tunayakanyaga, tunayapitia, tuko kama tulivyo leo, kila mtu ni shahidi ndani ya hii dunia. Hakuna watu madhalili kama Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu mafunzo kama mafunzo tunayasoma kama teori, lakini katika kuyatia matendo kwenye praktiki wengi hawayatekelezi. Shikamana na dini, shikamana na sala. Unaweza ukawa ni jamaa hata kama ukiwa huko mtu umoja. Unaweza ukawa umma hata ukiwa uko mtu umoja. Amesema Allah kwamba Ibrahima alayhi salatu wasalam kana umma, alikuwa ni umma na ili hali ni mtu mmoja. Alharamu yabka haraman walau kana aljamiu yafalu, makosa yatabaki kuwa ni makosa, haramu itabaki kuwa ni haramu, bida itabaki kuwa ni bida, hata kama ikitekelezwa na watu wote, kosa litabaki kuwa ni kosa. Jitahidi sana uwe miongoni mwa wale ambao wakielekezwa kunako kheri wanakuwa wepesi kufata, na wakielekeza kunako shari wanajitenga nayo mbali. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho.